Iran inasema kwamba operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 3 dhidi ya Israel itatekelezwa katika siku za hivi karibuni. Kamanda wa ngazi za juu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC amesema Iran lazima iwe tayari kwa vita ili kusiwepo na vita. Brigedia Jenerali Amiri Ali Hajizade, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha IRGC, ameeleza hayo katika mahojiano na televisheni nchini Iran. Amesema operesheni ya tatu katika kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Israel itatekelezwa katika siku za usoni. Hata hivyo, makamanda wa IRGC katika siku za hivi karibuni walikuwa katika mazoezi makali, mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mapambano dhidi ya Israel. Amesema operesheni ya tatu ya kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Israel itatekelezwa katika siku za hivi karibuni na kwamba majeshi yao yamejiandaa kwa ajili ya mapambano. Hata hivyo, kuna tishio la Israel juu ya kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran na kwamba Iran imesema ipo tayari kwa ajili ya kile ambacho kitafanywa na Israel, lakini wafahamu kwamba bado kuna kisasi ambacho hakijalipizwa hadi wakati huu. Hajizade ameashiria mafanikio iliyoyapata jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu katika operesheni za Ahadi ya Kweli dhidi ya Israel na akabainisha kuwa Ahadi ya Kweli namba 3 itatimizwa katika siku za hivi karibuni kutokana na chokochoko zinazofanywa na nchi hiyo ya Israel kwa kusaidiwa na Marekani. Kamanda huyo wa kikosi cha anga za mbali cha IRGC amesema pia Wamarekani na Israel wanatafuta maridhiano na vitisho vyao zaidi ni vya kisaikolojia, akimaanisha vitisho vya hivi karibuni vilivyotolewa na Marekani na Israel dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lazima tuwe tayari kwa vita ili kusiwepo na vita, na tuna uhakika kwamba maadui hawawezi kudhibiti migogoro, ameeleza kamanda huyo. Jenerali Hajizade amebainisha kuwa utaratibu wa uzalishaji wa kikosi cha anga za mbali cha IRGC haujawahi kusita licha ya njama za maadui kukwamisha uzalishaji huo. Siku zote tunajitayarisha kwa vita na kwa rehema za Mwenyezi Mungu uzalishaji wetu haujasimama hata kwa siku moja, ameeleza kamanda huyo wa IRGC. Aidha, amesema kuwa utawala hasimu wa Israel ulipata hasara kubwa katika operesheni za kimbunga cha Aksa na kupoteza nguvu yake kubwa. Hajizade ameelezea operesheni ya kimbunga cha Aksa kuwa ni operesheni kubwa zaidi kuwahi kufanywa dhidi ya Israel ambayo ilisababisha msambaratiko wa ghafla ndani ya utawala huo. Kamanda mwandamizi wa IRGC amesema licha ya ushenzi na utumiaji mabavu wake, Israel imeshindwa kufikia hatua lengo moja lililotarajiwa huko Gaza. Amesema kwamba IRGC ipo tayari kupambana na Israel kwa ajili ya watu wa Gaza na kwamba ikiwa itawalazimisha watu wa Gaza kuondolewa ama kuondoa kwa mabavu, basi hawatakuwa tayari kuona hilo linafanyika na hawapo tayari kuona kwamba Marekani inaichukua Gaza kama alivyosema Rais Donald Trump wa Marekani. Amebainisha kuwa jinai zinazofanywa na utawala huu wa Israel kufuatia operesheni za Hamas wamefichua na kuweka wazi mbele ya walimwengu huluka ya kikatili na uchokozi ya utawala huo. Amesisitiza pia kuwa bila ya uungaji mkono wa Marekani, Israel isingeweza kurejea kwenye hali ya kawaida kutokana na kushindwa huko. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia na utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, hasa juu ya kile kilichoelezwa na Israel kupitia jeshi lake la IRGC kwamba wapo tayari kwa ajili ya kufanya operation maalum huko nchini Israel ambayo wameita operation ya Ahadi ya Kweli namba 3 dhidi ya Israel ambayo wamesema wataitekeleza katika siku za usoni. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.